Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi inaitwa Nataka Kufa. Kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo kabla hatujajua Jamali atafanya maamuzi gani ama ataanzia wapi mara baada ya babake mlezi Timotheo Jordan kufariki dunia, na huku alikuwa amemweleza siri zote kuhusu yeye pamoja na familia yake. Upande wa pili tunaona wazi kabisa kwamba maadui zake walikuwa wanaanza kumsaka kwa udi na uvumba, wakiamini kabisa kwamba kwa kuwa yeye ndio alipona katika mauaji ya familia yake, basi lazima kitu ambacho wao wanakisaka atakuwa nacho yeye. Je, kitu hicho ni kitu gani? Na ataweza vipi kuwa salama kutokea kwa maadui zake au wote wanaomuinda mara baada ya kujua kwamba hakufa na yuko hai? Tuanzie hapa ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa amefika hapa Lounge 99 Dar es Salaam kuonana na mtu ambaye alikuwa amemtaja kama ni bosi wake. Je, mtu huyu alikuwa ni nani? Na alikuwa anahitaji kuzungumza naye kitu gani? Karibu sana, hii ni sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mbele yake alikuwa amekaa mwanamume mmoja ambaye huyo kwake haukuwa mgeni kabisa, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wake. Alikuwa amekaa kama mtu kutokea bara la Asia huko kwa aina ya dua ambazo alikuwa anaonekana kuzifanya. Kwenye kuta ya hicho chumba kulikuwa na panga mbili ambazo hizi zilikuwa zimewekwa pamoja, na huko upande wa pili kulikuwa kuna pambo na picha kubwa iliyokuwa na mlima katikati yake. Vilimfanya makamu wa rais ameze mate kwa wasiwasi mkubwa kwelikweli. Joto lilikuwa ni kali sana, alikuwa anajifuta jasho kila muda. Boss, shh, shh, shh. Alijaribu kuita vile makamu wa rais, lakini ikabidi kuwa mpole mara baada ya kukatishwa. Na mara baada ya dakika 5 ndipo sasa huyo mtu alipoweza kufungua macho yake. Kulikuwa na umuhimu gani wewe kuja kunisumbua hapa sasa hivi? Hujui utaratibu wa namna gani ya kuzungumza na mimi Hamadi? Alikuwa anauliza vile swali bosi huyo. Makamu wa rais alikuwa anatetemeka mara baada ya kusikia swali hilo. Lakini ni muhimu sana bosi. Alikuwa anazungumza vile makamu wa rais kwa wasiwasi mkubwa. Ni kwa sababu ya huyo bwana mdogo ama kuna jambo jingine? Makamu wa rais alishtuka kweli kweli kwa sababu hakuelewa kabisa huyo mtu kapata wapi hizo taarifa ambazo yeye ndio alikuwa anataka kuja kumfikishia kwa mara ya kwanza. Ndio bosi, ni kuhusu huyo bwana mdogo. Unajua nilikuweka katika hiyo nafasi kwa sababu gani Hamadi? Ndio najua vizuri kabisa bosi. Kwa ulichokifanya hapa unahisi kinaendana kabisa na hiyo nafasi yako kufanya huo ujinga? Swali hilo likamfanya akae kimya. Utaratibu alikuwa anajua vizuri kabisa. Alitoa viatu vyake na kisha kwenda kukaa katika kiti na kunyosha miguu yake. Alipigwa fimbo 6 nzito za unyayoni na kisha aliambiwa, siku zote hii ni nchi ndogo sana Hamadi. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanyika mimi nisiweze kujua hata mara moja. Kazi yako kwa sasa ni kumtafuta Black Widow. Sitaki kukuona tena katika macho yangu. Alikuwa anazungumza vile mzee huyu. Na mzee huyu tunakuja kumjua sasa kwamba ndiyo yule fundi viatu mlala nje wa kule Mburahati. Ndiye mtu ambaye alikuwa anazungumza hapa na ndiye ambaye alikuwa anaonyesha kwamba ni bosi wake na huyu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mtu ambaye watu wake walikuwa wanamuogopa mno kulingana na matukio ya kutisha ambayo alikuwa anayafanya. Lakini alikuwa na siri moja nzito sana. Ni binadamu wachache sana ambao walikuwa wanamjua mzee huyu kwa undani zaidi. Alikuwa haonekani sana katika maisha yake kwa sababu wengi walikuwa wanashindwa kabisa kumjua. Makazi yake makubwa yalikuwa ndani ya Chanika huko nje ya Dar es Salaam. Huko alikuwa anaishi kwa amani kabisa, na sio serikali wala wananchi ambao walikuwa wanautambua uwepo wake. Sehemu hii ambayo yuko sasa ndiyo sehemu ambayo huwa anafanyia vikao vyake vya siri kabisa ndani ya hii ronje kubwa kabisa, na ni ronje maarufu sana hapa Dar es Salaam, japo wengi walikuwa hawajawahi kabisa kumjua mmiliki wake. Makamu wa rais alitoka humo ndani na huku alikuwa anachechemea kweli kweli. Watu walikuwa wanamheshimu sana makamu wa rais huko nje, lakini akifika tu kwa huyo mtu ambaye alikuwa hapa huwa anakuwa kama mbwa tu, kwa sababu hakuwa na kauli yoyote wala neno lolote la kuzungumza mbele yake.
Machozi yalikuwa yanamtoka sana mtu huyo mwenye nguvu kuona kwamba yeye alikuwa anateswa na kuendeshwa na mwananchi wa kawaida kabisa. Hiyo ilikuwa ni fedheha kubwa sana kwake. Alikaa kwenye gari na kisha akaiangalia hiyo Range 96 kwa usahihi kabisa, na kisha aliwasha gari yake na kuondoka, na huku alikuwa hajaelewa kabisa huyo mtu alikuwa amejua vipi hayo mambo na atachukua maamuzi gani. Lakini kazi ambayo alikuwa amepewa yeye ilikuwa ni kumsaka huyo Black Widow, na sisi tunajua kabisa kwamba Black Widow ndio yule mdogo wake na Alexander ambaye jina lake halisi anaitwa Deodata. Tukielekea sasa upande wa pili, Oysterbay, Dar es Salaam, ilikuwa ni kwenye nyumba ya siri ya mkuu wa majeshi ambayo hii inapatikana katika maeneo hayo ya Oysterbay. Ndipo yalipokuwa mazishi ya siri sana ya Timotheo Jordani. Hapo palikuwa ni nyumbani kwa pacha wake wa kuzaliwa kwa damu kabisa. Ni watu wachache sana ambao hawa walikuwa wamepewa taarifa juu ya hilo tukio, kwa sababu iliwekwa ni siri nzito sana juu ya jambo hilo. Pembeni mwa eneo ambalo alikuwa amezikwa mheshimiwa jasusi huyu alionekana Jamali, na huku alikuwa amepiga magoti, machozi ya uchungu sana yalikuwa yanamtoka machoni. Huyu ambaye alikuwa amelazwa kwenye hiyo ardhi alikuwa ni mtu wake ambaye alikuwa amejitoa kila kitu kumpambania katika maisha yake. Alikuwa amemlinda sana miaka yote. Alikuwa ametumia pesa nyingi sana za kuhakikisha kwamba yeye Jamali anakuwa salama kwa namna yoyote ile. Ndiye binadamu pekee ambaye alikuwa amemfunza namna ya kuishi na walimwengu kwenye hii dunia ambayo imejawa na kila aina ya ubaya. Jamali alikuwa anaumia sana katika moyo wake kuona kwamba leo hakuwa sehemu ya maisha yake tena, japokuwa tayari alikuwa ameshafanikisha zoezi la kumtengeneza na kuwa komando katika visiwa vya huko Cuba kwenye ardhi ya komando Fidel Castro. Lakini pia pembeni yake alikuwa amekaa Rashidi ambaye huyu yeye aliokotwa tu na bwana Timotheo Jordani na kumwingiza ndani ya usalama wa taifa kwa nguvu yake, na mpaka leo alikuwa ni jasusi wa usalama wa taifa. Lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua kwamba huyo kijana alikuwa na kazi hiyo. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kubadilisha tu wanawake mtaani huko maeneo ya Ubungo. Kwa hivyo alikuwa anajua ni kijana ambaye alikuwa anapenda maisha ya kuteleza tu kama ganda la ndizi. Yaani alikuwa anapenda kulelewa. Hata hivyo siri hii alikuwa ameishi nayo tu mwenyewe huko mitaa ya Kibangu Ubungo. Mkuu wa majeshi alikuwa ni mkomavu sana, lakini haikuwa ni sababu ya yeye kutomwaga machozi. Alikumbuka mbali sana walikotoka mapacha wawili mpaka wanafika ndani ya Dar es Salaam miaka mingi iliyopita. Ndugu yake alikuwa amempambania sana kusema kweli, mpaka yeye anakuja kuipata nafasi kama hiyo kuwa mkuu wa majeshi ndani ya nchi. Ni watu ambao walikuwa wanaonana mara chache sana. Ilimuumiza sana mkuu wa majeshi kuona kwamba kaka yake alikuwa anazikwa siku ya leo. Alikuwa anapumzika kutoka kwa wanadamu ambao walikuwa ni wabaya katika dunia hii. Hivi ni kweli kabisa mimi niko na ndugu mwingine ambaye anaishi mpaka sasa? Jamali alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anayafuta machozi yake. Alikuwa anamwangalia mkuu wa majeshi ambaye huyu alikuwa amezungukwa na wanajeshi watano kuhakikisha kwamba usalama wake unakuwa mzuri. Swali hilo likamfanya mkuu wa majeshi awatoe walinzi wake kwanza, kwa sababu kuna siri kubwa ambayo hawakupaswa kabisa kuweza kuzijua. Ndiyo Jamali, hauko peke yako, mko wawili. Pacha wako pia bado anaishi. Naweza kumwona dadangu. Kwa sasa hatambui kabisa uwepo wa mtu yeyote ule katika maisha yake zaidi yangu mimi, na anaishi kwa furaha sana kwa sasa. Kuna sababu mbili za wewe kutoweza kumwona kwa sasa dada yako. Sababu ya kwanza kabisa na usalama wake yeye. Kama ukifanikiwa kumuona, hujui kama hapo ulipo unafuatiliwa ama unaishi kwa amani. Kwa hivyo kujua kwako anakoishi itakuwa ni hatari sana kwa usalama wake yeye. Lakini pia jambo la pili ni kwamba anaishi kwa furaha sana na alishapoteza kumbukumbu zote katika maisha yake. Kwa hivyo hata ujio wake katika maisha yake, kama ataweza kurudisha kumbukumbu, basi atakuwa ni mtu ambaye ataanza kuishi katika mazingira magumu sana kupita kiasi. Kwa hivyo kama unampenda, muache aishi kwa furaha kabisa. Maneno hayo ya mkuu wa majeshi yalikuwa yanamuumiza kweli kweli bwana Jamali, lakini ndiyo ulikuwa ni kweli wenyewe, yalikuwa yamemwingia kwa usahihi sana kichwani mwake. Ninakuomba tu unitunzie dada yangu kwa gharama zozote zile. Hakikisha hakuna chochote ambacho kinampata. Najua huo uwezo unao kabisa. Wacha mimi nikaitafute haki ya familia yangu. Maneno hayo ya Jamali yalifuatiwa na kukabidhiwa begi dogo ambalo hakuelewa kabisa lilikuwa ni begi la nini. Humu ndani kuna mali zote ambazo alikuwa anamiliki babako mzee Johnson Malisaba.
na mahali zinakopatikana pia hizo mali. Kwa hivyo mpaka sasa wewe ndiye mmiliki halali kabisa wa hizo mali zote. Kama itatokea kuna msaada wote ule unaohitaji kutokea kwangu, basi usisite kabisa kuniambia kwa chochote kile. Mimi kile ambacho naweza kukuahidi ni kukulindia ndugu yako mpaka pale ambapo utakapokamilisha kazi yako na utakuja kumchukua katika mikono yangu. Najua kwa sasa unataka sana kutafuta kichwa cha baba yako. Mtafute binti mmoja anaitwa Black Widow. Ukimpata huyo binti, basi utakuwa umeshafanikiwa kumpata mtu ambaye alihusika na kukata kichwa cha baba yako. Huyo binti kumpata, usipojiangalia unaweza ukaishia kulisikia jina lake tu basi. Watu wengi sana wanamtafuta lakini hawajawahi kabisa kumpata. Analindwa sana, lakini ni mtu ambaye anaijua teknolojia kama njaa. Uwe naye makini sana, hata kama ukimpata kazi yako itakuwa ni bado sana. Huyo kakake ndiye binadamu pekee ambaye alifanikiwa kuingia ikulu na kufanya mauaji na kutoka akiwa salama kabisa. Kwa hivyo ni watu hatari sana. Alikuwa anazungumza vile huyu mkuu wa majeshi. Jamali aliitikia tu kwa kichwa na huku alikuwa anageuza macho yake kuangalia pale ambapo alikuwepo Rashidi. Kama kutakuwa na tatizo lolote lile ama msaada wowote, basi nitafute muda wote ule. Alikuwa anazungumza vile Jamali. Maneno hayo yakamfanya Rashidi atikise kichwa kuonyesha kwamba alikuwa anakubaliana na hilo jambo. Na kisha mwanaume sasa alipanda kwenye gari moja Land Rover na kutoka humo ndani kwa kasi kubwa mno. Kazi yake bwana Jamali rasmi kabisa ilikuwa imeshaanza ndani ya jiji la Dar es Salaam, na mpango wake wa kwanza kabisa ilikuwa ni kumpata huyo mtu ambaye ndiye aliweza kukata kichwa cha baba yake mzazi Johnson Malisaba kule jijini Mwanza. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni kwenye chumba kimoja kidogo chenye joto kali sana pamoja na kiza cha kutosha. Dirisha moja dogo ambalo lilikuwa juu ya chumba hicho halikutosha kabisa kutoa mwanga wa kufanya kila kitu kiweze kuonekana humo ndani vizuri. Kuna mtu alikuwa amekaa humo ndani kwa takriban masaa 6. Alikuwa ajue kabisa nini hatima yake. Kilikuwa ni chumba ambacho kilimfanya ajutie sana kuwepo hapo, kwa sababu hali yake ilikuwa haizoeleki kabisa hata kidogo. Dakika 5 baadaye mlango ulifunguliwa. Waliingia wanaume watatu wakiwa na miili iliyoshiba vyema kabisa. Wanaume wawili walikwenda na kumnyanyua mwanaume huyu ambaye alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu sana na kwenda kumkalisha kwenye kiti cha chuma na kisha walimfunga vizuri. Unajua mimi huwa sipendi kabisa kuzungushwa kwa sababu niko na mambo mengi sana ya kufanya. Unaweza kuniambia huyu mtu yuko wapi? Mapande Dickson ndiyo mwanaume ambaye alikuwa anazungumza kwa sauti kubwa iliyokuwa na mamlaka ndani ya chumba hicho, na huku alikuwa anaonekana kutohitaji kuzungushwa sana kujibiwa maswali yake. Alikuwa ni mtu mwenye cheo kikubwa sana cha DCI. Alikuwa yuko kwa ajili ya kupambana na makosa ya jinai nchini. Ni mtu gani ambaye unamhitaji mimi nimtaje huku ukiwa umenifunga mikono yangu kamba? Wewe ni mwoga sana wewe. Sauti ya dharau ilikuwa inamfanya huyo mtu apigwe ngumi nzito kwelikweli katika mdomo wake. Huenda alijutia sana kujifanya kiburi kwa kumjibu kwa dharau mtu huyo. Mfungueni mikono yake haraka sana. Alizungumza pale na huku alikuwa ameikunja shati ya jeshi la polisi kwa wepesi mno. Lakini mkuu huyo ni mshtakiwa kivipi tumfungulie tena? Vijana wake walikuwa wanauliza vile swali na huku walikuwa na mashaka ya kuweza kusababisha madhara kwa huyo mtu. Pumbavu sana nyinyi. Nitawafuta kazi sasa hivi. Nyinyi ndio watu wa kwanza kunipinga mimi kile ambacho nazungumza. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya ukali kweli kweli kiasi kwamba hata vijana wake walihofia kwamba kweli wanaweza na wao wakachanganywa katika hiyo kesi, kwa sababu kiongozi wao walikuwa wanamjua vizuri kabisa, ili walazimu kufanya kile ambacho walikuwa wameambiwa wakifanye. Haya, sasa umeshafunguliwa mikono yako, njoo upigane na mimi sasa. Alikuwa anazungumza vile kwa dharau kweli kweli, na mikono yake ilikuwa iko nyuma. Hakumhofia kabisa mtumiwa wake ambaye huyu alikuwa anaonyesha tambo kwamba alikuwa anahojiwa akiwa amefungwa mikono, kumaanisha kwamba huyu DCI alikuwa anamuogopa. Sasa alikuwa ameshafunguliwa mikono yake ili kusudi wapigane kiume. Kijana huyu ambaye alikuwa ameletwa hapo ni Rashidi, ndo yule kijana wa Timotheo Jordan. Haikueleweka kabisa sababu ya msingi mpaka kumkuta kwenye hiki kituo akiwa ndani ya sera kwa ajili ya mahojiano. Alikuwa amefanya makosa gani? Rashidi hajawahi kabisa kuwa mnyonge hata siku moja linapokuja swala la kucheza michezo ya ngumi. Mtu wa usalama wa taifa huyu asiri sana Haikutakiwa kabisa mtu yeyote kutoka nje aweze kulitambua hilo kwamba yeye alikuwa ni mtu wa usalama. Mikono yake Bwana Rashidi ilikuwa ni mikono iliyokuwa na spidi kali kweli kweli. Ghafla tu alikuwa ameshamfikia Bwana Mapande Dickson. Teke lake lilimkosa kiongozi huyo wa jeshi la polisi na kubaraza kwenye ukuta mpaka ulitikisika. Mtu huyu alikuwa peku tu kwenye miguu yake, lakini miguu yake ilikuwa imekomaa mno mpaka yeye mwenyewe alikuwa anashangaa mno. Rashidi alikuwa anarusha ngumi kwa nguvu ambazo tatu zilitoa katika uso wa kiongozi huyo hadi pua yake ilipasuka pale pale. Na wakati anapepesuka alipigwa na kifuti kizito kwenye mbavu zake. Alicheka na kisha kujinyosha vizuri na kisha alitoa mkanda wake kiunoni. Alielewa kabisa kwamba huyu mtu ambaye alikuwa mbele yake alikuwa ni mtu mzito, kwa hivyo naye alikuwa anatakiwa kumchukulia kwa uzito huo huo pia. Akazipiga ngumi zake mbili na huku alikuwa anauchezesha mguu wake. Rashidi kama kawaida yake alijizungusha tikitaka moja ambayo Dickson Mapande alikwepa na kisha akarusha ngumi moja mithili ya jabari ambayo hii ilikwenda kutoa katika kifua cha Rashidi mpaka alicheua damu. Mwanaume huyu hakuweza kabisa kumpatia nafasi. Alimchota mtama mmoja Rashidi na kisha kumpiga na ngumi zote mbili tumboni ambazo hizi zilimpeleka kwenye nondo za humo ndani. Akajibamiza vibaya sana mgongoni, lakini kabla hajajinyanyua alipigwa na teke la kichwa ambalo hili likamfanya aone dunia ilikuwa inazunguka zaidi ya mara 700. Lakini kumbe haikuwa hivyo, kilikuwa ni kipigo tu kutokea kwenye mguu ulioshiba mno. Dickson Mapande alikuwa anapiga kwa hasira kweli kweli. Kijana huyo hakuwa ni level zake kabisa katika mapigano. Ilifika hatua mpaka vijana wake walikwenda kumshika kwa sababu alikuwa anakwenda kumuua kwa hasira ambazo alikuwa nazo. Mjinga mkubwa wewe, yaani nakuuliza maswali unanijibu mimi jeuri? Alikuwa anazungumza vile Bwana Dickson Mapande, na huku macho yake yalikuwa na rangi nyekundu. Alimnyanyua Rashid na huku alikuwa amezimia kabisa na kumkalisha kwenye kiti ambapo alimwagia maji ya baridi sana yaliyokuwa na barafu ambayo yalimzindua kutokea kwenye usingizi mzito. Kichwa chake kilikuwa ni kizito mno. Mbele yake alikuwa anaona wanaume wawili wawili. Mara baada ya kutulia sasa, mbele ya uso wake kulikuwa na picha ya watu wawili. Picha ya kwanza ilikuwa ni picha ya Timotheo Jordan na picha ya pili ilikuwa ni picha ya Jamari, ambazo hizi walipigwa na kamera za usalama siku ya kwanza kabisa wakati wanaingia kutokea ndani ya Kela kuja hapa Dar es Salaam Tanzania. Na afande huyu wa jeshi la polisi alikuwa anataka kujua hao watu wawili wako wapi. Huyo mzee kwenye hii picha hapa unamfahamu? Rashid alikuwa anaulizwa vile swali wakati shingo yake imekamatwa kikakamavu kweli kweli. Hapana, mimi simjui. Jibu lake likamfanya huyo mtu achukue mkasi ambao ulikuwa uko pembeni yake, akazamisha kwenye paja la mguu la Rashidi ambapo alipiga kelele za kuomba msaada, lakini hakukuwa na mtu yoyote yule ambaye alikuwa anamjua wa kumsaidia katika maisha yake. Kufa kwa Timotheo Jordan kulimfanya kukosa tumaini la kuwa na mtu yoyote yule mwingine wa kuyajali maisha yake. Wakati tukio hilo linaendelea humo ndani, nje ya kituo kikubwa cha polisi kwa Dar es Salaam, Oyster Bay Police Station, kuna gari moja Land Rover ilipaki kwa nje. Alishuka kijana mmoja ambaye huyo alikuwa na suti ndani ya mwili wake. Hakuonekana kabisa kuwa mtu wa kuvaa sana suti, kwa sababu tai ambayo ilikuwa shingoni mwake iliyofanya ahisi inamsumbua sana, japo tai hiyo ilikuwa imempendeza mno. Alikuwa ni kijana mdogo tu, takriban miaka kama 23 ama 4 hivi. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mgeni ndani ya ofisi hizo za jeshi la polisi. Akaulizia kwa askari mmoja ambaye huyo alikuwa anatoa heshima kila muda mara baada ya kuja, huenda kijana huyo alikuwa ametoka kwenye familia yenye utajiri mkubwa sana. Moja kwa moja kijana huyo alinyosha mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa kituo hicho kikubwa zaidi cha polisi hapa Dar es Salaam. Habari za kazi mzee wangu, alizungumza vile kijana huyo, na huku alikuwa anaangaza kwenye ofisi hiyo ambayo aliona wazi kabisa vitu vilikuwa vimepangwa hovyo hovyo tu, kuonyesha kwamba mtu huyu ambaye alikuwa humo ndani hakuwa anajali kabisa chochote juu ya chumba hicho. Nikusaidia kitu gani kijana? Alikuwa anauliza vile swali huyu mkuu wa kituo hiki cha jeshi la polisi, na huku alikuwa amegeukia upande wa pili, na huku alikuwa na gazeti mkononi mwake anasoma. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo mnavyoweza kuwahudumia watu wenu hapa kituo cha polisi, si ndio? Kauli yake kijana huyu ilimfanya mkuu huyu wa kituo hicho ageuke na kisha kumwangalia kijana huyu ambaye kwake alikuwa ni mdogo sana. Kwa hasira mno akazungumza, we mpumbavu, usitake na kutia ndani muda huu sawa?
Acha kunipiga kelele kama huwezi kunieleza kilichokuleta hapa, naomba utoke ofisini kwangu kabla sijakupatia kesi hapa nzito. Mwanaume mzima umekalia kulalamika lalamika kama mtoto wa kike bwana, si ukaolewe huko hapa. Alikuwa anazungumza vile huyu mkuu wa kituo cha jeshi la polisi. Haya ndiyo yalikuwa ni maisha halisi kabisa kwenye sehemu kama hizi. Watu ambao wamepewa mamlaka makubwa ya dola huwa wanayatumia kwa manufaa yao binafsi bila kujali shida zozote ambazo wanapitia watu. Mimi naitwa Revocatus Johnson Malisaba. Nina ndugu yangu hapa ambaye kwangu ni kama kakaangu, anaitwa Rashidi. Nasikia amekamatwa, yuko hapa sasa, nimekuja kumchukua kwa sababu hakuna kosa lolote ambalo ameweza kulifanya. Kwa leo nitahesabia kwamba ni makosa madogo madogo tu ambayo yameweza kufanyika. Lakini kama kuna kitu kama hiki kitakuja kujirudia tena siku nyingine, sidhani kabisa kama nitakuja kama ambavyo nimeweza kuja leo kistaarabu. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu ambaye tumeshamjua kwamba kumbe ndio Jamali mwenyewe, ama kwa jina lake la kuzaliwa Revocatus Johnson Malisaba. Mara baada ya kumaliza kuzungumza maneno yake, mkuu wa kituo hiki alikuwa anataka kutoa bastora ili kusudia muweke huyo mtu chini ya ulinzi, lakini alisita mara baada huyo mtu kumwonyesha kitambulisho chake. Kitambulisho chake kilikuwa ni kikubwa sana. Alikuwa ni komando wa ngazi za juu kabisa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzee huyu alielewa watu hao huwa hawaonekani mara kwa mara. Maana yake ni kwamba mpaka amefika hapo kituoni ilikuwa ni ishara mbaya sana kwake. Akajifuta jasho. Alikuwa anaona kabisa kwamba kazi yake anakwenda kuota nyasi kama hilo jambo lingemfikia IGP. Alikuwa anaogopa mno mkuu huyu wa kituo hiki cha jeshi la polisi. Akiwa anatetemeka alitaja namba ya selu ambako ndiko Rashidi alikuwa amefungwa. Jamali alikuwa na hasira kubwa kweli kweli mara baada ya kutamkiwa maneno ya kashfa na huyu mtu, lakini alijitahidi kuvumilia ili kusudi mambo yaende kwa haraka sana kama ambavyo alikuwa anataka. Hakuhitaji kuwasumbua kabisa watu ambao walikuwa wamekuja sehemu hiyo kwa shida zao. Aligeuka tu na kisha kuanza kutoka humo ndani. Na mara baada ya kufika mlangoni aligeuka na kisha kumtazama mzee huyo kwa makini sana. Nafikiri hili halijaishia hapa mzee. Nitakutafuta wakati mwingine tuzungumze vizuri. Jamali aliacha maneno hayo ambayo yalimweka kwenye hali mbaya kweli kweli kiongozi huyu wa kituo cha jeshi la polisi Oyster Bay. Hawa watu wa usalama wa taifa alikuwa anawajua vizuri kabisa, na kama utaingia kwenye 18 zao, basi nafasi ya wewe kupona huwa inakuwa ni ndogo sana. Safari yake Bwana Jamali ilimpeleka mpaka karibia na selu ambayo alikuwa amepewa maelekezo kwamba ndugu yake Rashidi alikuwa amefungwa huko. Ndani ngumi nzito ilikuwa nashuka kwenye uso wa Rashidi ambaye huyo alikuwa tayari ameshakata tamaa kabisa kuendelea kuishi. Bahati nzuri ngumi hiyo haikufanikiwa kufika mara baada ya kuziwa na mkono wa mtu, na kisha uzito mkubwa sana ukaielemea shingo ya Bwana Mapande Dickson mara baada ya kutenguliwa na uzito wa ngumi ambayo ilikuwa imerushwa na Jamali. Afande Mapande Dickson alishangaa kweli kweli, na huku alikuwa mwenye hasira sana. Alijizoazoa pale chini ili kusudi kumkabili mtu huyu ambaye bado alikuwa hajamjua vizuri kutokana na kiza totoro ambacho kilikuwa humo ndani. Na kwa bahati mbaya hakujua kabisa huyo mtu alikuwa ameingia muda gani humo ndani. Ujio wake wa hasira Bwana Dickson Mapande ulimponza. Alishangaa kuona kiganja kizito sana kilikuwa kinashuka kwenye bega lake. Akachuchuma chini kwa maumivu makali. Kiatu kiligongeshwa katika kichwa chake ambacho kikajipigiza kwenye simenti chini, damu zikaanza kumtoka kichwani. Washata, washata, washata! Alikuwa anapiga kelele Bwana Dickson Mapande ili kusudi taa ziweze kuwashwa. Hakuelewa kabisa ni mtu gani alikuwa anampiga vibaya sana namna kama hiyo kwenye kiza, kwa sababu kiliwashwa kibatari kidogo tu ambacho kilikuwa kinatumika kumulika picha ambazo hizo alikuwa anatumia kumuuliza Rashidi ili kusudi aweze kuwataja hao watu walipo ni wapi, bila kujua kwamba huyo mtu mmoja ambaye alikuwa anamuulizia ndo huyu ambaye yuko hapa muda huu. Ni kweli kabisa taa ziliwashwa na maskari wawili ambao hao walikuwa mlangoni. Walikuwa hawaelewi kabisa huyo mtu alikuwa ameweza vipi kuingia humo ndani wakiwa wamesimama pale pale mlangoni wao. Bwana Dickson Mapande kichwa chake hakikuwa sawa kabisa. Alikuwa kwenye maumivu makali kweli kweli. Akajikaza tu na kisha kusimama. Mbele yake alikuwa amesimama mwanaume ambaye kwa sura alikuwa ni kijana mdogo tu, japo sura yake ilikuwa imekomaa kiasi kuonekana kwamba shida zilikuwa ni sehemu ya maisha yake ya kila siku. Ni nani wewe unayethubutu kurusha mkono wako ukafika kwenye mwili wangu bila kuwa na wasiwasi wowote ule, na tena ukiwa ndani ya kituo cha jeshi la polisi? Alikuwa anauliza vile maswali Bwana Dickson Mapande, na huku alikuwa ameshukia kweli kweli.
kuona kwamba raia tu wa kawaida alikuwa anampiga hivyo tena mbele ya vijana wake, na tena akiwa ndani ya kituo hiki cha jeshi la polisi. Mimi ndio napaswa kukuuliza maswali wewe hapa, ni nani hasa katika hii nchi mpaka unawafanyia watu mambo kama haya? Kwani umeambiwa kwamba huyu ni gaidi, labda pengine ameasi nchi yake na kuhujumu uchumi mpaka mtese sana namna kama hii, bila hata kuuliza kwa ustaarabu kwamba kosa lake ni nini? Sauti yake Bwana Jamali ilikuwa ni sauti ya kistaarabu kabisa. Alikuwa anampatia hayo maneno Bwana Mapande Dickson. Wakati huo alikuwa anageuka pembeni ambapo alikuwa amekalishwa Rashidi. Alikuwa amepigwa sana kijana huyu, hakuwa anatamanika kabisa hata kumwangalia usoni. Kusema kweli kabisa, Jamali alisikitika sana. Lakini pia pembeni yake Bwana Jamali aliona kwamba kulikuwa na picha mbili. Picha ya kwanza kabisa ilikuwa ni picha ya kwake yeye pamoja na picha ya babake mlezi Timotheo Jordani, ambayo hii ilimfanya tabasamu mara baada kukumbuka mbali sana. Aliokota hiyo picha kwa sababu mzee huyu alikuwa anampenda sana. Lakini picha ya pili ilikuwa ni picha ya Rashidi akiwa na Timotheo Jordani. Alisikitika kweli kweli mara baada ya kugundua kwamba huenda walikuwa wanamhitaji yeye pamoja na Timotheo Jordani, na ndio sababu Rashidi alikuwa amekamatwa bila kujua ili kusudi ataje walipo wao ni wapi. Wakati wote huo Bwana Dickson Mapande kichwa chake kilikuwa kinazunguka. Alikuwa hajazungumza neno lolote lile. Alishtuka sana mara baada ya kutulia vizuri, na sura ambayo ilikuwa kwenye picha ndiyo hiyo ambayo alikuwa anaiona mbele yake. Chanzo cha kumkamata huyo kijana ni kwa sababu alikuwa anatafuta mimi pamoja na huyo mzee kwenye picha, ama kuna jambo jingine? Alikuwa anauliza vile swali Jamali, na swali hilo kidogo likamtisha Dickson Mapande, lakini alikuwa ni mtu wa kujiamini mno katika maisha yake. Akalijibu swali hilo. Kamata huyo na kisha wekwe ndani kama mwenzake, mpuuzi kabisa huyo. Anatafutwa alafu anakuja kuongeza kesi zingine za kuleta fujo kituoni. Kipigo alichopewa Bwana Dickson Mapande kiliwafanya askari wake wawili wameze mate kwanza bila kutekeleza agizo hilo. Na huku alikuwa anasukumiziana tu, kila mtu alikuwa anahitaji mwenzake aanze kwenda kumkamata Jamali. Jamali alitabasamu sana mara baada ya kulijua hilo. Walikuwa wanamuogopa kweli kweli, na ndio sababu hawakutii amri ya kiongozi wao. Jina lako unaitwa Dickson Mapande ama Mapande Dickson kama vile ambavyo unapenda kujiita. Ni mtu ambaye unapenda sana rushwa ya pesa, na taarifa zako zote niko nazo kiasi kwamba zikifika juu ya mikono ya sheria tu kwa wakubwa zako, basi kazi huna. Unaishi kwa kuwatesa watu huku mjini, wakati familia yako na mtoto wako wa kiume umewaficha huko Kilombero, Morogoro. Wanakula tu maisha ya rushwa ambazo unazichukua hapa mjini kwa kudhulumu watu. Sasa leo sijaja kwa hilo, lakini nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Jitahidi kujifunza namna ya kuishi na watu vizuri ambao huwajui katika maisha yako. Inaweza kukuharibia sana kila kitu katika maisha yako. Najua kuna watu wamekupatia kazi ya kunitafuta mimi. Sasa nakuagiza wewe kawaambie hao watu ambao wanakufuga kwamba nimerudi rasmi kabisa, na kama kuna mtu ambaye yuko katika huu mchezo, basi atakuwa na bahati mbaya na maisha yake, kwa sababu moyo wa ubinadamu nimetoka kuuzika siku ya jana. Sasa hivi nimebakiwa na sura tu ya ubinadamu basi, lakini kilichomo katika moyo wangu ni cha kutisha mno. Leo tumezungumza kistaarabu sana Bwana Dickson Mapande, lakini kama tutaonana tena kwa mara ya pili mimi na wewe, usiruhusu kabisa tukutane tena, kwa sababu utakufa. Alikuwa anazungumza vile Jamali hakutaka kuwa mtu wa kuhubiri sana. Aligeuka na kisha kwenda kumfungua Rashid kwenye kiti ambacho alikuwa amefungwa nacho. Akachukua na zile picha na kisha alianza kutoka, na huku alikuwa amemshikilia Rashidi. Lakini kabla hajafika mlangoni alimgeukia Mapande Dickson ambaye huyu bado alikuwa ameyatoa macho kama alikuwa amebanwa na mlango. Hakujua kabisa huyu mtu alikuwa anajiamini vipi mpaka familia yake alikuwa anajua iko wapi. Na kuhusu hiki kitu ambacho umefanya kwa kijana wa watu hapa, mimi sitaingilia kabisa. Hukumu yake itakuwa ni kwa namna vile ambavyo atakuwa amependezwa yeye mwenyewe. Kama ataamua kukusamehe basi mimi sina tatizo, lakini kama atakuwa hajaridhika kabisa na hiki kitu ambacho umemfanyia, basi sio muda tutakutana tena. Maneno yake Bwana Jamali yalikuwa yanamtisha kweli kweli Dickson Mapande, hususan kuhusu familia yake ambayo hakuna binadamu yoyote ambayo alikuwa anajua ilipo. Lakini mtu huyu alikuwa amemtajia mpaka sehemu ambayo alikuwa ameifisha familia yake. Na ni kweli kabisa Bwana Dickson Mapande alikuwa ni mtu mwenye mke na mtoto mmoja wa kiume. Alikuwa anaogopa sana wanadamu. Lakini leo mbele ya vijana wake, kiongozi huyo mkubwa sana nchini wa kupambana na makosa ya jinai Alikuwa anatetemeka wakati huo mwanaume alikuwa anaingia kwenye gari na kutoka kwenye kituo hicho cha polisi cha Oysterbay taratibu, na kila askari alikuwa amemtolea macho asielewe kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Mara baada ya Jamali kutoka pamoja na Rashidi pale kituo kikubwa cha polisi cha Oysterbay Dar es Salaam, ndani ya chumba hicho DCI Bwana Dickson Mapande alikuwa na ghadhabu ambazo angeweza hata kumtoa mtu shingo. Alitoka mwandani na kisha kulifuata gari lake lilipo. Aliwasha na kisha kuondoka kwa hasira kubwa kweli kweli. Safari yake ilikuwa ni kuelekea kwenye kasino, na huko ndiko alikuwa anahisi kwamba anaweza kutuliza hasira zake kama tu angekutana na wanawake wazuri wa kuikonga nafsi yake. Akiwa njiani anaelekea maeneo ya Sinza ambako alikuwa amechagua kwa siku hiyo, simu yake ilianza kuita kwa fujo kweli kweli. Aliangalia kwa makini sana mtu ambaye alikuwa anapiga simu hiyo, lakini hakuweza kabisa kuipokea mpaka ilikata. Alihema kwa nguvu, lakini sio muda tena simu ilianza kuita kwa mara ya pili. Ikabidi apokee tu simu hiyo. Halo. Alikuwa anazungumza pale Bwana Dickson Mapande, na huku alikuwa anajifuta jasho. Wakati huo alikuwa amepaki gari hilo pembeni ya barabara ili kusudi azungumze na hiyo simu. Kazi yako imeishia hapo Bwana Mapande. Kuna watu wanakuja kumchukua huyo kijana kutoka kwenye mikono yako muda si mrefu. Kwa hivyo nahitaji wapatie ushirikiano. Sauti hiyo upande wa pili ilisikika vizuri kabisa katika masikio yake Bwana Dickson Mapande. Lakini mambo yamekwenda tofauti kidogo kiongozi. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya unyonge kabisa Bwana Mapande, na huku alikuwa anashusha pumzi nzito katika mdomo wake. Nenda moja kwa moja kwenye pointi inaweza kukuelewa. Mtu huyo upande wa pili wa simu alikuwa anaonekana kutokuwa na muda wa kupoteza sana kwa maelezo ambayo kwake alikuwa anaona kwamba hayana maana sana kwa muda huo. Bwana Dickson Mapande akajikaza na kisha kuzungumza. Huyo kijana ameingia tayari katika mikono ya mtu mwingine. Kivipi Bwana Dickson Mapande? Kuna mtu mwingine amekuja kumchukua pale kituoni. Huyo mtu ni nani? Simjui kabisa ni nani. Inawezekana vipi mtu asiyejulikana akaweza kuja kumchukua mtuhumiwa wa kituo cha polisi mbele ya kiongozi mkubwa kama wewe? Unajua nimekulipa pesa nyingi sana Bwana Mapande ufanye hiyo kazi. Kwa hivyo usipende kuanza kunizungusha kijana. Nafikiri tayari unanijua vizuri kabisa kwa madhara ambayo yataweza kujitokeza mbele yako wewe pamoja na familia yako. Ni kweli kabisa kiongozi, hilo hata mimi nalijua. Lakini habari hiyo ni nzuri sana kwa upande wako. Nafikiri unatakiwa kunilipa pesa mara mbili zaidi ya ile ambayo umenilipa. Una dakika moja tu ya kumaliza hayo mazungumzo yako na kusikiliza Bwana Mapande. Aliyekuja kumchukua Rashid pale kituoni ni kijana ambaye ndio unamtafuta sana. Unasemaje Mapande? Yaani mambo mazito kama hayo unawezaje kuyatamka kiwepesi sana namna kama hiyo? Jina lake kamili anasema kwamba anaitwa Revocatus Johnson Malisaba, lakini kwa sasa anajiita Jamali. Sikuwa najua hilo mpaka nilipoweza kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa kituo, ndipo nilipomjua vizuri yule kijana. Lakini kuna kitu cha kutisha sana katikati ya hili jambo. Huyo kijana ni komando wa level za juu sana katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kusema wazi kabisa anawatafuta sana nyinyi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Dickson Mapande upande wa pili wa simu mara baada ya kusikia kwamba eti wao ndio walikuwa wanatafutwa na kijana huyo. Simu ilikatwa pale pale. Dickson Mapande alibaki alikuwa anapiga makelele mwenyewe. Halo? Halo? Alikuwa anaita vile tu Bwana Dickson Mapande, lakini simu hiyo ilikuwa imeshakatwa muda mrefu. Alichukia sana mara baada ya kugundua kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anamsikiliza. Alipiga usukani kwa nguvu kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa sana katika kituo cha polisi, lakini watu walikuwa wanamchukulia kiwepesi isivyokuwa kawaida. Tukielekea upande wa pili sasa, hali ya Rashidi haikuwa ni nzuri sana mara baada ya kipigo. Akiwa ndani ya gari alipata nafasi ya kuweza kupumzika kidogo, kwa sababu mwanaume ambaye alikuwa anamwadhibu kule kwenye kituo cha polisi angemuua kabisa kwa hasira ambazo alikuwa nazo. Kwa hivyo hata yeye alikuwa anamshukuru sana Mungu wake kwa kumwepusha kikombe hicho cha kuzimu. Kumbukumbu zake zilikwenda mbali sana, akiwa anawaza ni kwa namna gani hao watu walikuwa wamefanikiwa kumjua, kwa sababu alikuwa ni mtu makini kweli kweli katika maisha yake yote. Alikuwa anajiona kwamba alikuwa ni mjinga sana. Alikumbuka vizuri kabisa siku ambayo alikwenda kuonana na huyo Timotheo Jordani, vijana ambao walimvamia njiani na kujifanya vibaka. Hawakuwa vibaka kama yeye alivyokuwa amefikiria. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wapo kwa ajili ya kumpeleleza.
Safari yake ya kutoka kwa mkuu wa majeshi mara baada ya kumzika Timotheo Jordani, alikumbuka kabisa alikutana na mwanaume mmoja ambaye huyu waligongana wakati yuko katika maeneo ya Riverside. Hakumjua kabisa alikuwa ni nani, lakini baadaye alikuja kugundua kwamba hao walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamfuatilia kila hatua ambayo alikuwa anapiga. Huruma ndicho kitu ambacho kilikuwa kimemponza Rashidi mpaka alikamatwa kirahisi kama hivyo. Ilikuwa ni katika maeneo ya Kibango Ubungo, njia panda ya kuelekea Makoka, kwenye uchochoro mmoja, akiwa anarejea usiku wa siku hiyo. Alikutana na mzee mmoja ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa alikuwa anahitaji chakula. Kusogea kwake kumpatia pesa kama msaada, alishangaa alikuwa anapigwa mtama ambao huu ulimfanya alimanusura adondoke kichwa, lakini alikuwa ni mwepesi kweli kweli wa kujigeuza haraka. Bahati mbaya sana kwake, kabla hata hajageuka, ngumi nzito ilitoa katika shingo yake. Kiganja kilitegua bega la kulia, akashuka mpaka chini kabisa. Alishika shingo yake mara baada ya kuzamishwa sindano ambayo hii aligeuka kwa shida kuwa na mtu ambaye alikuwa amemshambulia bila kumpatia hata nafasi ya kurusha ngumi moja namna hiyo. Macho yake alianza kupoteza nuru kwa mbali, akaona ni yule mzee ambaye alikuwa amemkuta pale akiwa naombaomba. Hao walikuwa ni vijana wa DCI, kituo cha polisi kule Oyster Bay, Dar es Salaam. Ndio walikuwa wanafuatilia Rashid kwa makini mkubwa kweli kweli, mpaka alipojikuta yuko mikononi mwa mwanaume huyo ndani ya kituo cha jeshi la polisi. Kusema kweli kabisa, leo nimejuta sana kuwa na huruma kwa watu. Huenda usingekuja ningekuwa nimekufa sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Rashid mara baada ya kuamka kutokea kwenye usingizi wa muda mfupi wa kuyakumbuka hayo yote ambayo yalikuwa yamemkuta mpaka anafika ndani ya kituo hicho cha jeshi la polisi. Ya, siku hizi imekuwa ni kawaida kabisa kwa binadamu. Juto huwa ni mjukuu matatizo yanapokuwa yamekufikia shingoni. Mimi nilimwamini sana binadamu ambaye niliishi naye kwa zaidi ya miaka 7, nikiamini kwamba nilikuwa namjua kuliko vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Lakini kiuhalisia ni kwamba hata jina lake nilikuwa silijui. Hapo ndipo sasa nilipojifunza kwamba hii dunia kuna muda ni kubwa sana na iko na mambo mengi sana ya siri ya kutisha ndani yake. Binadamu wengi sana tumeumbwa na mioyo dhaifu sana, hasa kwa wale ambao tumetokea kwenye maisha ya hali ngumu. Mioyo yetu imejawa na huruma sana kwa watu, hasa pale unapoona maskini mwenzako anateseka, kwa hivyo kupelekea kuamini kirahisi kabisa kwamba kweli anahitaji msaada, ukihisi kwamba ni kweli kabisa ako na maisha magumu. Na hilo ndio huwa linakuwa ni kosa letu kubwa sana, kwa sababu baadaye unavyokuja kumjua kiundani inakuwa umeshachelewa. Jamali alikuwa anajibu vile, na huku macho yake yote yalikuwa mbele. Akili yake ilikuwa na waza tu kwenye barabara ya magari ambayo alikuwa yupo kwa muda huo. Ni kivipi tena na wewe ukajiita mtu ambaye umetokea katika maisha magumu wakati una utajiri mkubwa sana, ambao utajiri huu umeachwa na wazazi wako? Swali hilo la Bwana Rashid likamfanya Bwana Jamali atabasamu kwa mara yake ya kwanza kabisa. Rashid aliweza kuyaona meno ya mtu huyu akiwa anacheka kwa furaha. Siku zote kichwa cha binadamu ni bora sana pale ambapo kinakuwa kinakumbuka kila jambo ambalo mtu huyu ameshawahi kulifanya katika maisha yake. Lakini kama kichwa kina kumbukumbu, wewe ni sawa na mtu ambaye umekufa, ama ni sawa na mtoto mdogo ambaye haelewi chochote kile katika maisha yake. Miaka zaidi ya 4 nimeishi maisha bila kumbukumbu kabisa kichwani mwangu. Nimeishi maisha magumu sana ya kila siku kuwahi kuvua. Nimeishi maisha magumu sana ya kila siku kuwahi kuvua samaki ndani ya ziwa Nyasa mpaka usiku wa manane kabisa, na muda mwingine kwenda shambani kulima tu. Kitanda cha mianzi kilikuwa sehemu bora sana kwangu kuzinyosha mbavu zangu, bila kusahau nyumba ya udongo na nyasi ndiyo sehemu ambayo kila siku nilikuwa naita nyumbani kwangu. Nilikuwa nimezoea kabisa maisha hayo, nikiamini kabisa kwamba mimi ni miongoni mwa watu maskini sana katika haya maisha. Kitu ambacho baadaye nimekuja kugundua kwamba ilikuwa ni tofauti kabisa na mawazo yangu. Siku zote katika maisha yako hakikisha kwamba unaishi bila kuwa mtu mjivuni sana. Kuna watu wanaishi maisha magumu sana, hata chakula mara moja kwa siku hawana, huku vijana wengine wakiwa wana shida kwenye makasino na wanawake wakishindania kumwaga pesa ambazo wengine hata wajui zinatafutwa vipi. Mimi najiita ni mtu mwenye maisha magumu kwa sababu ndio ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu na nimeyazoea. Kwa utajiri wangu sitakula peke yangu, Nitahakikisha masikini wengi sana wananufaika na utajiri wangu. Maneno hayo ya Jamali yaliweza kumgusa kweli kweli Rashidi, ambaye huyu alikuwa amekosa hata kitu cha kuzungumza. Alibaki tu alikuwa anatoa machozi kwa sababu alikumbuka maisha magumu ambayo alikuwa anaishi kabla ya kukutana na Timotheo Jordan. Umeweza vipi sasa kujua kama mimi niko pale kituoni? Alikuwa anauliza pale swali Rashidi. Jamali aligeuka kumwangalia Rashidi mara baada ya kulisikia swali hilo. Unatakiwa kuwa makini sana katika maisha yako. Nilikuwa nataka nikujua kwa undani na unaishi wapi, na ndio sababu nilikufuatilia sana siku ya jana mara baada ya kuachana pale msibani. Nilishtuka sana mara baada ya kujikuta niko maeneo ya mbali kidogo nikiwa nakufuatilia. Kuna kijana mmoja waligongana naye pale maeneo ya Riverside na hukuonekana kabisa kujali, lakini mimi nilishtuka sana mara baada ya kumwona alikuwa anapiga simu mahali na huku alikuwa anakuangalia kwa makini sana. Wakati huo wewe ulikuwa umempatia mgongo, huna chochote ambacho ulikuwa unajua. Nafikiri kule ndio maeneo ambayo wanaishi. Sipajui vizuri jina, lakini nilikuona ulikuwa unampatia mzee yule pesa ambaye kwa muonekano wake nilijua kabisa kwamba sio mtu wa kawaida. Ulifanya makosa makubwa sana kutomchunguza vizuri huyo mtu macho yake, kwa sababu macho siku zote ndio huwa yanaonyesha kwa urahisi kabisa ujasiri na hofu ya mtu. Mara baada ya muda kidogo nikaona walikuwa wanaanza kukupiga. Sikuwa nataka niingilie kwa sababu hakuwa na silaha yoyote ile ya kutisha mkononi mwake. Kwa hivyo nikajua kabisa kwamba lengo lake yeye ilikuwa ni kukuchukua. Alikuwa anazungumza vile Jamali, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza Rashid akamdakia. Lakini sasa Jamali, kama ulikuwepo mahali pale, ni kwa nini hukuweza kunisaidia kutoka kwa yule mtu? Swali lake lilionyesha kwamba lilikuwa ni swali la kipuuzi sana, mpaka yeye mwenyewe alijishtukia, kwa sababu alielewa lazima kulikuwa na sababu ya msingi mtu huyo kuweza kuacha tukio litokee. Siku zote usiruhusu kiongozi wako aweze kujua kama una uwezo mdogo sana wa kufikiria namna kama hiyo. Ulivyobebwa pale nilikuwa nataka nijue wanakupeleka wapi. Nilishangaa sana yule kijana ambaye alijifanya kwamba ni mzee alikuwa anashuka kwenye gari na alikuwa anaondoka mara baada ya kukufikisha external pale. Dakika mbili mbele alipanda mtu ambaye sikumjua kabisa kwa usahihi mpaka nilipoamua kumfuatilia. Safari yake ilikwenda kuishia kwenye kile kituo cha polisi Oysterbay, na ndio muda ambao nilifuatilia kwa makini kabisa yule mtu aliyekuchukua na kumjua kiundani zaidi. Yule anaonekana wazi kabisa kwamba kuna mambo mengi sana ambayo anayajua. Kwa hivyo lazima nimtafute tena, atanisaidia sana katika mambo yangu. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Jamali. Wakati maelezo yanatamatika, walikuwa wameshafika Mwenge. Mlango ulifunguliwa kwa maanisha kwamba Rashidi alikuwa anatakiwa kushuka hapo Mwenge. Alishangaa kweli kweli Rashidi, japo hakuwa na namna, lakini alishuka tu na huku alikuwa anachechemea. Mwanaume huyo wa kuitwa Jamali aliwasha gari yake na kisha kuondoka kwa spidi kweli kweli. Alikuwa anapotelea njia ya kuelekea Tegeta. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni kwenye moja ya sehemu ya watu kwenda kutoa mawazo yao vichwani kwa kupata hewa safi yenye marashi ya kuvutia mno. Tulizo la akili ambalo hutengeneza amani ya moyo ndicho kitu ambacho humpatia binadamu tumaini kubwa la furaha na kuyawaza makubwa kwa upande wake. Huku ni Ununio, Dar es Salaam, Tanzania. Ni eneo tulivu kwelikweli ndani ya jiji la Dar es Salaam, na kuna anasa za kutosha kabisa huku. Kuna binti mrembo sana alikuwa ameibariki fukwe hiyo bora kabisa ya bahari. Uzuri wake pamoja na mkao wake ndani ya hiyo fukwe ilikuwa ni kiburudisho tosha kabisa kwenye macho ya vijana wengi ambao hawa walikuwa na uchu na mili ya kuvutia kama huwa kwake. Na kwa mwonekano wake ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba hakuna kijana wa kawaida ambaye alikuwa na ujasiri wa kwenda kumfuata pale ambapo alikuwa amekaa. Kwa pembeni yake kuna kijana mmoja alikuwa amekaa, alikuwa smart kweli kweli, na alikuwa anapata juisi na huku alikuwa na miwani yake ya bei. Huyu sio mwingine bali ndiye ambaye alikuwa anahakikisha usalama wa huyo mwanamke kwa 100% kila sehemu alipo. Dakika chache mbele kuna kijana wa umri wa kawaida alikuwa anasogea pale maeneo ambayo alikuwa amekaa yule mwanamke. Alikuwa amevaa vesti nyeupe tu ndani, suruali ya kitambaa pamoja na raba ambavyo hivi vilikuwa vimekaa vyema kabisa kwenye mwili wake na kufanya mwili wake kutuna sana katika nguo hiyo. Misuli ambayo iliyojigawa ikawa ni sehemu ya mabinti kuanza kumeza mate kwa shida. Mlinzi wa Deodata Romeo alisimama na kisha kumwendea huyo mtu, lakini alitulia sana mara baada ya kumwona huyo mtu alikuwa anakwenda kukaa kistaarabu tu.
Kwa hivyo alikuwa anasubiria kuitwa na bosi wake ili kusudi akamshughulikia vizuri. Mambo mrembo, kijana wa watu alisalimia vile, na huku alikuwa anakaa karibia na huyo mwanamke. Deodata hakumjibu kitu mwanaume huyu. Kwanza alimeza mate na kifua kipana kilikuwa kinamvutia kweli kweli. Safi tu, kuna tatizo? Aliuliza vile Deodata kama mshangao, kwa sababu vijana wengi walikuwa wanamuogopa kweli kweli huyo mwanamke. Kwa hivyo alikuwa anashangaa kweli kweli, imekuwa vipi kijana huyu amejiamini kama hivi na kuja kumuongelesha? Mtu kuja kukaa na wewe katika eneo kama hili mpaka kuwe na tatizo jamani? Kwani wewe ndio unamiliki eneo hili au? Alikuwa anauliza vile swali kijana huyu, na huku alikuwa amemkazia macho mwanamke huyo kiasi kwamba alikuwa amekosa ujasiri. Akaanza kuangalia pembeni. Mimi sitaki matatizo kabisa na mtu kaka. Hebu naomba niache kwa sababu nalindwa mimi hapa. Nisije nikakuletea matatizo makubwa sana bure ukaanza kujutia huo uamuzi wako na ubishi wako. Alikuwa anazungumza pale Deodata kwa sauti ambayo ilikuwa na maringo kweli kweli, na huku alikuwa anakunja mkono wake kwa mikogo. Hapa ndipo binadamu huwa wanaanza kutengeneza ubaya kwenye maisha kwa sababu tu ya ufahari usiokuwa na umuhimu wowote ule ambao wanajipatia. Yaani mimi kuja kukaa tu na wewe hapo naanza kunitishia na kunipiga na mlinzi wako. Hii nchi na vijana wa hovyo sana hii. Maneno haya ya kijana huyu yalimfanya Deodata abaki alikuwa anamshangaa sana kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anazungumza kwa jeuri. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa haogopi kitu chochote kile. Wakati huo kijana huyo macho yake alikuwa kwenye sehemu ambapo alikuwepo mlinzi wa binti huyo. Waliangaliana kwa muda na kisha aligeuka upande ambao alikuwepo Deodata, na huku alikuwa amekaza sura yake. Mimi naitwa Jamali. Ni kijana mdogo tu kutoka kwenye familia ya kawaida. Sijaja hapa kukutisha, lakini nimekuja kukuambia ukweli wa vitu ambavyo vinakwenda kujiri sio muda mrefu. Kwanza kabisa, unatafutwa na watu wengi sana kwa kipawa cha utumiaji wako wa kompyuta ambacho umejaliwa. Jina lako la Black Widow ni dili kubwa sana mitandaoni, na hao wote wanaokutafuta lengo lao ni kwamba uwasaidie kukutana na mimi. Kwa hivyo mimi sitakupangia cha kufanya, japo maamuzi yako ya hofu yanaweza kukufanya ukajutia sana hapo baadaye. Hili sio muhimu sana kwangu, lakini lengo la kukufuata hapa leo ni kwamba nahitaji nikutane na kakaako, kwa sababu kuna maswali ambayo kama ataweza kunijibu basi nitafanya maamuzi juu yake, kwa sababu nimechukuliwa kila kitu cha muhimu katika maisha yangu. Nimepoteza watu wangu wote wa muhimu katika maisha yangu, na kwa sasa sina cha kupoteza, na kwa sasa sina chochote kile cha kupoteza. Na kupatia siku mbili za kumwambia kakaako hakikisha kwamba anakutana na mimi. Kama utashindwa kufanya hiyo kazi, basi nitafanya mimi mwenyewe, na huyo mtu hautamuona tena katika maisha yako yote. Alikuwa anazungumza pale Jamali. Maneno yake yalimshtua kweli kweli Deodata, kwa sababu kwake yalikuwa ni mageni sana. Mtu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa kwenye maumivu makali sana moyoni, japokuwa hakuelewa kabisa kaka yake alikuwa anahusika vipi na huyo mtu mpaka anamtahadharisha sana namna kama hiyo. Kaka yangu mimi umemjua vipi na anahusika vipi na hayo yote ambayo unaniambia hapa? Hilo lilikuwa ni swali kutokea kwa Deodata. Wakati huo Jamali macho yake yalikuwa yako baharini muda wote. Alikuwa anaangalia namna vile ambavyo mawimbi ya maji yalivyokuwa yanapishana. Alikuwa anakumbuka mbali sana kipindi hicho wapo ndani ya Kyela. Walikuwa wanajihusisha na uvuvi, yeye pamoja na babake mlezi Bwana Timotheo Jordan. Siku zote huu ulimwengu wa kujichanganya kwa watu ni ngumu sana kuuficha uhalisia wako. Hata kama wewe ni msiri kiasi gani, lazima kuna watu watakuwa na taarifa zako tu nyingi tu. Na ndio sababu nimemjua kwa usahihi kabisa kakako, kwa sababu anahusika sana kwa kiasi kikubwa katika maisha ambayo yanaishi kwa sasa. Bila shaka najiuliza maswali kwamba kaka yako anahusika kivipi. Nafikiri hata wewe nikikwambia kwamba nitajie kaka yako anafanya kazi gani ambayo inakufanya wewe uishi maisha ya kifahari kabisa namna kama hii, ambayo hata unakuwa na walinzi wanakulinda kila sehemu, huwezi kabisa kuniambia anafanya kazi gani, japokuwa unapata kila kitu. Hivi umeshawahi kujiuliza ni kwa nini watu ambao hawana kazi ndio wenye maisha mazuri sana katika hii dunia? Unajua siri ya mafanikio yao? Sina haja ya kukufundisha hilo, lakini nimekuja kwako kistaarabu kabisa. Natoa siku mbili tu kabla sijaingia kuianza kazi yangu mimi mwenyewe, Inaweza kwenda kunipotezea sifa ya kuwa binadamu bora. Kama tutakutana kwa mara nyingine tena mimi na wewe, basi nitakuwa mtu tofauti kabisa. Yazingatie vizuri kabisa maneno yangu niliyozungumza. Jamali alimaliza na kuanza kuondoka taratibu, na huku mikono yake ilikuwa mfukoni. Alikwenda kujichanganya kwa watu ambao walikuwa kwenye hiyo fukwe na kupotelea huko. Deodata alibaki alikuwa amedoa tu, na mambo hayo ambayo alikuwa ameyasikia yaliyomfanya hisi pengine hakuwa sawa kabisa kiakili, lakini aligundua kwamba ni uhalisia wa mambo ndivyo ulivyo. Siri nzito kwamba yeye ndiyo Black Widow ilikuwa imevuja, na kuna watu walikuwa na hizo taarifa zake tayari, na hilo lilikuwa ni jambo hatari mno katika maisha yake. Alikuwa anaogopa sana Deodata. Hakuelewa kabisa ni kwa nini yeye ndiye ambaye amesemekana kwamba alikuwa anatafutwa ili kusudi kumtafuta huyo kijana ambaye jina lake alikuwa amemtajia kwamba alikuwa anaitwa Jamali. Huyo mtu alikuwa anahusika vipi na yeye kutafutwa? Hakuelewa kabisa Deodata. Dunia ya watu wajanja wajinga ndio huwa washindi siku zote. Ni sawa tu na kunapokuwa na kikundi kikubwa cha wataalamu wakubwa na wasomi. Ili kusudi mambo yao yaende, basi ni lazima kuwe na mtu ambaye sio msomi kabisa, ambaye atakuwa anakuja na mambo tofauti na wengi walivyozoea. Na hiyo ndiyo dunia ilivyo. Deodata licha kwamba alikuwa ni bingwa wa mambo ya mitandao, lakini alishangaa kweli kweli sana mtu wa kawaida ambaye hata hakumjua alikuwa na taarifa zake zote za kutosha. Madam, samani, vipi, uko salama? Mlinzi wake alimshtua vile kutoka kwenye hayo mawazo mazito ambayo yalimpeleka sehemu mbaya sana. Naomba niwaishe nyumbani mara moja, siko sawa kabisa. Alikuwa anazungumza vile Deodata. Pale pale haraka sana gari likaletwa ili kusudi kuweza kumwaisha huyo mrembo nyumbani. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni karibia na Buguruni sokoni. Kuna sehemu ambayo kulikuwa na jengo moja kubwa sana ambalo hili lilionekana kuwa la zamani kweli kweli. Kwenye eneo hilo alikuwa anaonekana Bwana Alexander alikuwa anashuka kwenye gari, na huku alikuwa na kofia kubwa kichwani mwake kiasi kwamba usingeweza kabisa kumjua kama usingekuwa karibu yake. Aliangalia huku na huku na kisha aliweka mkono wake ukutani, ukatokea mlango mdogo wa kawaida kabisa, na kisha aliingia na kisha mlango ukajifunga. Mbele yake kulikuwa na mlango mzito kwelikweli wa shaba ambao huu alitoa kitambulisho chake kidogo sana mfukoni mwake na kisha alikiweka, na kisha mlango alifunguka. Aliingia ndani yake, na mbele kulikuwa na ngazi za kisasa mno. Lilikuwa ni jengo ambalo kwa nje lilikuwa ni jengo chakavu sana, lakini kwa ndani lilikuwa na kila aina ya uzuri ambao ulikuwa na ujua wewe. Lilikuwa ni jengo kubwa sana na kuna vitu vingi kwelikweli ambavyo vilikuwa vinafanyika humo ndani, na kulikuwa na kila aina ya starehe ambayo iko hapa duniani. Mara baada ya kufika chini, alinyosha kushoto kwake na kisha alifika sehemu nyingine ambayo hiyo ilikuwa na giza la kutosha, tofauti na maeneo mengine ambayo haya yalikuwa yanang'aa kwa mwanga. Upande wa sehemu ambayo alikuwa amesimama kwa mbele kulikuwa na tobo dogo ambalo hili kulikuwa na mionzi ya kisasa. Alisogeza jicho lake hapo. Karibu sana Mr. Alex. Ilikuwa ni sauti nzuri kweli kweli ya mdada kutokea kwenye hicho kifaa. Ilikuwa inafuatiwa na mlango kufunguka. Mwanaume akaingia humo ndani. Mbele yake alikuwa amekaa kwenye kiti cha kuzunguka mtu ambaye huyu ndiye aliyeweza kumfanya akawa na jeuri ya pesa sana hapa mjini, na ndiye alikuwa ni bosi wake ambaye huyu alikuwa anamtumia kwenye kazi zake zote za siri. Nadhani Bwana Alex umekuwa na likizo ya kutosha sasa. Bila shaka utakuwa unajua ni kwa nini upo kwenye ofisi hii muda huu. Sauti nzito ya mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania mara baada ya kugeuka ilisikika vizuri kabisa kwenye masikio yake Bwana Alexander, ambaye huyu aliitikia kwa kutoa heshima. Kuitwa kwake alijua kabisa kwamba lazima kulikuwa na kazi ambayo hii ilikuwa nakuja mbele yake, japo hakujua kabisa ilikuwa ni kazi gani. Mbele yake kwenye meza kubwa ya kioo aliona kulikuwa na picha kubwa moja ya kijana mdogo sana. Alisogea na kisha kuishika vizuri. Alikuwa anahitaji kuitambua sura hiyo kwa usahihi kwamba ilikuwa ni ya nani. Unamjua huyu kijana kwenye picha hapo? Aliulizwa vile swali Alexander, ambalo hili hakujua kabisa kwamba alijibu vipi, kwa sababu alikuwa anahisi huenda lisingekuwa sahihi kabisa. Alijitahidi kweli kweli kuvuta kumbukumbu ili kusudi ajue alishawahi kuiona wapi sura kama hiyo, lakini kumbukumbu zake zilimgomea kabisa kuja. Alikuwa amekutana na kuua watu wengi kweli kweli katika nchi hii. Ingekuwa ni vigumu kweli kweli kuweza kukumbuka moja kwa moja mahali ambapo aliwahi kuiona. Sura hii sio ngeni sana katika macho yangu.
Lakini kichwa changu kimenigomea kabisa kuzileta taarifa zake. Alexander alikuwa anajibu vile na huku bado alikuwa anaitazama vizuri sura hiyo. Hayo ni masalia ya moja kati ya makosa makubwa sana ambayo alishawahi kuyafanya huko Mwanza. Huyo ni mtoto wa Johnson Malisaba, na kwa sasa amerejea na kuanza kuonekana mitaani. Sasa nataka kuniambia ni sababu gani ya msingi ili kufanya ukanificha kuhusu jambo hilo? Mzee huyo wa makamo kidogo alikuwa amemkazia macho Alexander, ambapo mpaka ye mwenyewe alikuwa anajistukia. Kusema kweli kabisa bosi, kwa umri ambao alikuwa nao kwa muda ule, sikuwahi kabisa kufikiria kama angekuja kuwa na kumbukumbu za kuja kufanya hivyo baadaye. Na ndio maana sikufuatilia kabisa mara baada ya kutoroshwa na ule jasusi wa zamani. Unahitaji nimfanye kitu gani huyo mtoto bosi? Alexander alikuwa anazungumza kwa kujiamini kweli kweli. Alikuwa anajijua vizuri kabisa namna vile ambavyo hakuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Kwake hiyo ilikuwa ni kazi nyepesi kweli kweli kummaliza huyo mtoto. Usipende kuyafupisha mambo mazito kuyafanya kwa mepesi Alexander namna kama hiyo, wakati hata ya mambo huyajui. Nilituma baadhi ya vijana wangu akamkamata kijana mmoja ambaye alisadikika kwa kijana wa Timotheo Jordan, kwa sababu kwa sumu aliyopewa sidhani kama atakuwa salama mpaka sasa. Huyo kijana alikuwa kituo cha polisi ya Oysterbay. Nikitegemea nikamchukua aje aniambie ukweli kabisa kuhusu watu ambao wanaotafuta mimi. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna mtu alikwenda kumchukua kituoni kiwepesi mno bila hata kuguswa na mtu yoyote ule. Baadaye nilikuja kugundua kwamba mtu mwenyewe ni komando wa ngazi za juu kabisa katika serikali, na ndio maana hakukuwa na mtu yoyote wa kubishana naye pale kituoni. Na huyo mtu ambaye namzungumzia hapa ndiyo huyo hapa kwenye hiyo picha ambayo unaiona hapa ukutani. Kupotea kwake haikuwa ni bure, kulikuwa na sababu za msingi kabisa, na hata kurejea kwake naamini kabisa sio bure, kuna sababu za msingi pia. Kwa hivyo kwa sasa sio mtu wa kawaida kabisa, na kile ambacho anakitafuta atakuwa nacho yeye. Kwa hivyo nakupatia siku mbili na muhitaji kwa gharama zozote zile huyo mtoto. Alikuwa anamaliza kuzungumza vile huyo mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ndio tunajua kwamba kumbe ni bosi wake na Alexander, na ndio alikuwa amepiga simu kule kituoni kwa Bwana Dickson Mapande. Alimaliza kuzungumza na kisha alipiga meza kwa nguvu kuonyesha kwamba hakuhitaji masiara yoyote katika hilo. Alexander alisikia vizuri kabisa maelezo yote na kuyaelewa vyema, hakuhitaji maswali. Aliinama kutoa heshima na kisha alitoka humo ndani akiwa na majukumu mazito ya kufanya. Safari yake Bwana Alexander kwenye hilo jengo kubwa ilikuwa ni kwenye chumba kikubwa ambacho ndani yake kulikuwa na kijana mmoja mdogo mwenye upara wa kung'ara kweli kweli. Macho yake muda wote alikuwa juu ya kompyuta kubwa sana ambazo hizi zilikuwa ukutani. Eric, hebu naomba nionyeshe kwanza matukio ya jana pale Oysterbay Police Station. Maneno hayo ya Bwana Alexander yalimfanya kijana huyo abonyeze mara tano tu kwenye kompyuta, wakaanza kuona kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kule kwenye kituo cha polisi ya Oysterbay siku ya jana. Sura ya Jamali ndani ya suti tangu anashuka kwenye gari ambalo lilikuwa linaonekana vizuri kabisa, ilikuwa inaonekana vyema kabisa kwa Alexander. Na hili gari mara ya mwisho lilikuwa wapi mara baada ya hapo? Swali lake Bwana Alexander likamfanya kijana huyo kubonyeza mara moja tu kwenye kompyuta na kisha ikatokea video. Mara ya mwisho imeonekana iko Ununio. Sawa. Basi utanitumia taarifa zake kwenye barua pepe yangu mara moja. Alexander alizungumza vile kufupisha maelezo mara baada ya kuona simu kutoka kwa ndugu yake. Huko chini hakukuwa na mtandao wa simu, lakini kulikuwa na codes maalum ambazo alikuwa anatumia kuwasiliana, ambazo mtu wa muhimu kwako ndio anaweza kukupata hewani kulingana na vile ambavyo umeziweka hizo kodi zako kwa watu. Halo, nakuhitaji haraka sana nyumbani. Kauli hiyo iliyotoka kwa ukali ilisikika vyema kabisa kwenye simu ya Bwana Alexander, na kisha simu ilikatwa kabisa bila kujibiwa. Alishangaa kweli kweli Alexander. Haikuwa ni rahisi kabisa mdogo wake Dauda hata kumjibu kwa ukali namna kama hiyo hata siku moja, japo alikuwa anamlalamikia sana kuna wakati. Kwa hivyo kwa sauti kama hiyo alijua kabisa kwamba lazima kulikuwa na tatizo. Alitoka humo ndani kwa wepesi na kuondoka na gari yake, na huku alikuwa na nyumbani ili kusudi kujua mdogo wake alikuwa na matatizo gani, kwa sababu alikuwa anampenda kuliko kitu chochote kile. Bwana, tunaweza kusema kwamba ndiyo kwanza simulizi ni kama inaanza hivi. Jamali alikuwa ametuma ujumbe kwamba anamhitaji Bwana Alexander.
Lakini pia Alexander mwenyewe alikuwa amepewa siku 2 kwamba hakikisha anamleta Jamali hapa. E bwana, patamu hapo. Mimi naitwa Felix na hii ni sehemu ya 11, tunazidi kwenda mbele. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni katika maeneo ya Tabata Barakuda katikati ya Dar es Salaam. Ni katika nyumba nambari 408 ndipo yalikuwa ni makazi ya DCI Dickson Mapande. Ni kiongozi mkubwa tu ndani ya jeshi la polisi, lakini alikuwa analindwa kweli kweli. Maskari walikuwa ni zaidi ya 8 wakihakikisha kwamba nyumba hiyo inakuwa salama kila muda. Siku za weekend Bwana Mapande huwa haendi kazini. Kwa hivyo huwa anakuwepo asubuhi na mchana, kisha jioni huwa anakwenda kwenye sehemu za starehe. Nayo ndiyo maisha yake ambayo alikuwa amezoea huyu mwanaume. Hatua kama 100 kutokea kwenye nyumba yake ilikuwa imepaki gari kwa zaidi ya nusu saa nzima. Ilikuwa ni majira ya mchana wa jua kali tu. Mtu huyu alionekana kuichunguza vizuri kabisa nyumba hiyo ya Bwana Dickson Mapande kwa muda mrefu sana, namna vile ulinzi wake ulivyo pamoja na watu waliokuwa wanaingia na kutoka pia katika nyumba hiyo. Tangu ameanza kuwa hapa, mtu huyu aliona geti lilikuwa linafunguliwa mara moja basi, na mwanaume aliyofungua huo mlango alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni askari kwa mavazi ambayo alikuwa amevaa pamoja na silaha ambayo alikuwa ameibeba mgongoni mwake. Hata hivyo, hilo halikumshangaza sana mtu huyu, kwa sababu kwa nafasi ambayo alikuwa nayo Bwana Dickson Mapande, alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba lazima alindwe kwa namna kama hiyo. Alichukua kofia yake nyeusi na kisha kuweka usoni na kushuka ndani ya gari hiyo kuelekea kwenye hiyo nyumba bila kuwa na woga wote ule. Na huyu sio mwingine bali alikuwa ni Jamali mwenyewe, ama kwa majina yake halisi Revocatus Johnson Malisaba, ambaye alikuwa anaonekana kuzihitaji taarifa za muhimu kweli kweli kutoka kwa huyo mtu. Alifika hapo na kisha kugonga geti hilo. Mlinzi wakati anatoa kichwa tu alifanya makosa. Shingo yake ilishikwa na kuzungushwa bila kuwa na huruma kabisa. Kijana huyu huruma ilikuwa sio sehemu ya maisha yake tena. Kwa hivyo hakuwa na wema wote mbele ya binadamu kama hawa ambao walichangia yeye kuwa mkiwa hapa duniani. Ni kimya kimya tu alimuingiza kwenye kibanda chake na kisha alichungulia mbele. Aliona kulikuwa na jumba kubwa kweli kweli la kifahari, na alijua vizuri kabisa kwamba walinzi walikuwa ni wengi. Nyuma ya hicho kibanda ambacho askari wa getini alikuwa anakaa, walikuwa wanakuja maaskari wawili ili kusudi kujua hali ya usalama katika upande huu wa getini. Wakati huo naye Jamali alikuwa anatoka kwenye hicho kibanda mara baada ya kutoka kumweka askari ambaye alikuwa ameshamuua. Wewe ni nani na unatafuta kitu gani hapa? Swali hili la askari mmoja lilimpotezesha sifa ya kuwa hai. Lilirushwa teke ambalo lilishuka na shingo yake moja kwa moja na kisha ikavunjwa kama kuni bila hata kuguswa na mkono. Mwenzake alinyanyua bunduki ili kusudi amshambulie Jamali. Alipigwa mguu wake kwa nguvu kweli kweli. Wakati huo alikuwa amefyatua risasi ambayo hii ilikwenda kupasua kioo cha nyumba. Kwa mlio uliotoka uliostua kweli kweli maaskari wengine ambao hawa walikuwa nyuma ya hiyo nyumba. Askari huyo akarusha ngumi yake ikakutanishwa na ngumi ya kijana huyo mdogo kabisa. Akahisi mifupa yake yote ya mkononi ilikuwa imevunjika. Wakati anajiandaa kupiga kelele, kiganja cha mkono wake kilipita kwenye shingo yake. Hakuweza kabisa hata kumeza mate mara mbili. Alikufa kikatili sana askari wa watu kwenye kesi ambayo hata haikuwa inamhusu. Jamali hakusubiri kabisa mara baada ya kuwamaliza hao askari. Aliondoka haraka sana na kisha kuingia mlango wa mbele ambao bila shaka alijua ni wa nyumba hiyo kubwa. Maaskari wengine walikuja kwa kasi sana mara baada ya kusikia milio mikali ya risasi. Wenzake wawili walikuwa wako chini. Mmoja shingo yake ilikuwa imeangalia upande tofauti na ilivyokuwa inatakiwa kuwa, lakini mwingine alikuwa ametoa ulimi nje. Mmoja wao akazunguka na kisha kuangalia kwenye kile kibanda. Alikuta shingo ya mwenzake ilikuwa imenyongwa vibaya mno. Alama za vidole pekee ndio vilikuwa vinaonekana. Huyu sio binadamu wa kawaida kabisa yani. Mauaji namna gani haya ambayo anafanya? Askari huyu alitoka jasho kwa mauaji ambayo alikuwa anayaona. Ni dhahiri shahiri kabisa kwamba huyu mtu alikuwa ni mkatili mno. Ndipo sasa akili yake ilikumbuka huenda ujio wa mtu huyo ilikuwa ni kwenda ndani. Oe, bosi yuko wapi kwani? Nafikiri atakuwa ndani. Hebu tuwahi haraka basi, huyu mtu nafikiri atakuwa ameingia humo ndani kwa bosi. Walikuwa wanazungumza pale hawa askari waliobaki huku nje. Waliondoka na kisha kufuata mlango mkubwa wa kuingilia ndani, na huku alikuwa anakimbia ili kusudi kuhakikisha kwamba kiongozi wao huyo yuko salama kwa asilimia zote 100. Ndani ya nyumba hii sasa DCI Bwana Dickson Mapande alikuwa sebuleni.
Sauti kubwa ya mziki ambao ulikuwa unamburudisha. Hakukumbuka kabisa hata kama kwenye maisha binadamu inabidi uwe makini sana na kile ambacho unafanya kila dakika. Alikuwa anakunywa tu waini yake pamoja na sigara zile kubwa za Cuba. Ilikuwa ni sehemu ya kujipozia tu maumivu na uchovu na usingizi wake. Alikuwa amejiegemesha kwenye sofa na huku alikuwa ameyafumba macho yake bila kuwa na wasiwasi. Alikuwa anahisi raha kweli kweli. Alikuwa anataka kuvuta sigara yake, lakini alihisi kama ilikuwa imezima ghafla. Ikamlazimu kuyafumbua macho yake kusudi aweze kuiwasha. Alichokiona kilimshtua kweli kweli Bwana Mapande. Alimanusura adondoke chini pale pale. Jamali alikuwa amekaa kwenye sofa ya pembeni. Bastora alikuwa ameweka mezani kama yupo kwake vile. Hakuwa na haraka kabisa. Alikuwa anamsubiria tu huyo mtu amke ili kusudi waendelee tu na kile ambacho kilikuwa kimemleta hapa. Hakuzungumza chochote Bwana Jamali. Alikuwa tu amemkazia macho Bwana Dickson Mapande, na hiyo sura haikuwa ngeni kabisa kwake Bwana Mapande, kwa sababu siku ya juzi tu alikutana naye pale Oyster Bay Police Station ambapo alimpatia kipigo cha mbwa koko mbele ya wasaidizi wake. Umeingia vipi hapa? Bwana Dickson Mapande alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anaangalia huku na huku kama pengine labda angeona kwamba mtu huyo alikuwa amekuja pamoja na wenzake wengi. Lakini cha ajabu ni kwamba ndani palikuwa kimya kabisa, kuonyesha wazi kabisa kwamba hakukuwa na mtu mwingine yote ambaye huyo alikuwa humo ndani zaidi ya wao wawili tu basi. Alijilani kweli kweli kwa mzembe kiasi kama hicho, kiasi kwamba mpaka mtu aliingia ndani bila yeye kujua. Acha kuniuliza maswali ya kipuzi mzee. Kama niliweza kujua siri yako na sehemu uliyoificha familia yako huko Morogoro, nitashinda vipi kujua namna ya kuingia kwenye nyumba ambayo ina walinzi wazembe sana namna kama hii? Alikuwa anazungumza vile Jamali bila kuwa na wasiwasi kabisa. Yani wanadamu wengi huwa wanafeli sana kwenye maisha yao kwa sababu udhaifu wao wanaoonyesha machoni. Ukiruhusu udhaifu wako uonekane machoni, basi hapa duniani hakuna kitu cha maana ambacho utafanikiwa kufanya. Muda huo wote Bwana Dickson Mapande hesabu zake zilikuwa zinakwenda kwa mahesabu makali mno juu ya ile bastora ambayo ilikuwa iko pale mezani. Bosi, bosi, fungua mlango. Bosi. Hizo zilikuwa ni sauti za askari wake zilizokuwa zinasikika kutokea nje. Walikuwa wanagonga mlango kwa nguvu kweli kweli. Ulikuwa ni mlango mzito sana kiasi kwamba usingeweza kabisa kuufungua ukiwa kwa nje, labda uvunje kabisa. Hivi ndivyo huyu mtu alikuwa anajiamini kweli kweli kutokana na kazi ambayo alikuwa anaifanya. Ilikuwa imemtengenezea maadui wengi kweli kweli mtaani hapo. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu sana kujilinda yeye mwenyewe. Lakini kwa bahati mbaya tu leo alijua kwamba ilikuwa ni mchana, hakuwa na tatizo lolote ambalo linaweza kumtokea. Nje kulikuwa na askari wa kutosha kabisa. Kwa hivyo alikuwa anapata amani ya moyo. Siku ya kufa nyani wanasema kwamba miti yote huwa inateleza. Ndicho kilichotokea. Mwanaume alikuwa ameingia na kubana mlango kwa ndani. Wananipigia kelele tu hao, wapatie taarifa waondoke hapo haraka sana. Sitaki kuwa mtu mwingine ambaye hahusiki. Ina maana kwamba kuna walinzi wengine huko nje ambao umewaua ama? Nina dakika 30 tu mzee za kuzungumza na wewe kistaarabu kabisa. Kwa vile ambavyo unazidi kupoteza muda unajihatarisha maisha yako mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile Jamali na huku alikuwa anamkazia macho machoni mzee Dickson Mapande wakati anampatia taarifa hizo. Ondokeni hapo haraka wapuzi kabisa nyinyi, kwani nimewaita mimi hapo? Mzee Dickson Mapande si akajifanya alikuwa anafoka kuambia walinzi wake kwa sauti ya ukali, lakini hesabu zake zilikuwa mezani. Alipiga teke ile meza kwa nguvu ikavunjika kwa sababu ilikuwa ni meza ya kioo. Bastora ikaruka juu na kisha akajirusha na kuidaka, akawa ameshamweka chini ya ulinzi Bwana Jamali, na huku alikuwa anacheka. Lakini licha ya Bwana Dickson Mapande kuikamata hiyo bastora ambayo alikuwa nayo Jamali, hata kuhangaika naye kabisa. Yeye alikuwa amekaa tu Bwana Jamali kama hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Ulikuwa nafikiri kwamba unaweza kuingia hapa nyumbani kwangu kijinga kama hivyo na kuanza kunipatia vitisho vyako vya kitoto kama hivyo? Sasa nakuwa mimi mwenyewe na hakuna mtu yoyote atajua kama ulishawahi kuwepo hapa chini ya jua. Bwana Dickson Mapande alikuwa na jeuri kubwa kweli kweli, kwa sababu bastora ilikuwa kwenye mkono wake. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hakuna kitu ambacho anaweza akashindwa kufanya wakati silaha alikuwa nayo yeye. Acha kupoteza muda mzee. Sina shida kabisa na wewe mimi. Nataka unijibu maswali yangu ambayo nataka majibu yake na kisha niondoke.
Usije ukajiingiza katika mambo ambayo hayakuhusu kabisa, nikaanzia kazi kwako. Kaa chini haraka. Bwana Jamali alikuwa anazungumza na mtu ambaye alikuwa anamzidi kabisa umri wake. Lakini pia ukiacha hivyo alikuwa na bastola mkononi mwake. Lakini hiyo haikuwa ni sababu ya kumwogopa. Alikuwa anamwamrisha kwamba akae chini wazungumze, akidai kwamba alikuwa na haraka sana. DCI aliona kama ilikuwa ni dharau, akaruhusu risasi ziweze kutoka kwenye bastola hiyo. Lakini cha ajabu ni kwamba hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetoka. Alihisi labda alikuwa amekosea. Akarudia zaidi ya mara tatu, lakini ilikuwa ni vile vile. Alikuwa anatamani angekuwa na bastola yake kiunoni. Akakumbuka kwamba yuko nyumbani kwake, kwa hivyo huwa hakai nayo bastola. Alikuwa anahifadhi chumbani mpaka muda wa kutoka, ndipo huwa anaichukua. Mara baada ya kuona kwamba bastola haina risasi, akajikunja kama nyoka akiwa amefyatuka na mateke yake mawili ili kusudi ampate Jamali pale alipokaa. Je, Bwana Dickson Mapande atafanikiwa kumdhibiti Jamali ambaye alikuwa amekuja hapa nyumbani kwake, ama atapewa kipigo kingine kama ambacho alikuwa amepewa kule ofisini kwake? Lakini kumbuka kwamba wakati huo Bwana Alexander alikuwa amepewa siku 2 za kumsaka Jamali, na hata Jamali alikuwa ametoa maagizo kwa dada yake na Alexander ambaye ni Deodata kwamba anamhitaji Alexander mapema sana. Bwana, kazi ni nzito kweli kweli. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 12, sehemu ya mwisho kabisa katika msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix.